Hii ni Frequency TV na frequencymaster.com. Endelea kuwa nasi, uenjoy na uburudike kwa habari za michezo. Bwana, ukisema uulize ratiba ya Young Africans kwa namna ambavyo wamecheza, of course utagundua kwamba wanaonewa. Bila shaka ukiangalia timu inacheza mechi nyingi sana karibu karibu, afu kuna timu zingine hazichezi kabisa. Young Africans anacheza kila siku, yani tuseme tu hivyo, kwa sababu ukiangalia mchezo ambao anaenda kucheza hapo kesho ni mchezo ambao ulitakiwa uchezwe kwanza na Simba kabla ya yeye, lakini Simba mchezo wake uligailishwa. Sasa hilo ni swala ambalo linashangaza. Young Africans ametoka kwenye mechi ngumu ya Azam FC, hajapumzika, kapanda gari jana, kaingia Arusha leo mazoezi, kesho kuvaana na TRA, na zote hizo ni timu ngumu, si nyepesi, lakini Young Africans wanaenda kucheza kwa sababu ya ratiba. Of course Ally Kamwe amehoji kitu ambacho ni cha msingi sana, pengine kinaweza kikawa na manufaa kwa vilabu vingine au kuna namna ambayo inatengenezwa kwa Young Africans kuifanya pengine ishindwe kufikia malengo, kwa sababu ukija kuangalia kuna timu ambazo bado hazijacheza kabisa. Hapa naizungumzia Simba Sports Club, haijacheza kabisa michezo yake ambayo ningepaswa kuicheza michezo miwili, lakini mpaka hivi sasa haijacheza. Young Africans yakiendelea kubaluza. Kwa hiyo hii imetia mashaka sana, pengine kampeni sio nzuri kuelekea msimu unaokuja, kwa maana ya ubingwa wa msimu huu kwa Young Africans unatengenezwa kudondoka. Lakini kwenye peji ya Ally Kamwe amezungumza na kusema hivi: tunaenda Arusha, tunacheza na TRA, namna ambavyo ratiba zimebanana na majeruhi ambayo tumekuwa nayo, hakuna muda wa kupumzika, lakini sisi hatukati tamaa na hatupo kinyonge. Kazi kazi, mzee wa kazi, yaani mpaka jasho la mwisho la damu liweze kudondoka. Hatujali, hatuwazi na wala tufanyaje, na tunachokiamini ni kwamba tunaenda kushinda tena. Yaani sisi kupoteza alama ndicho kitu ambacho tumeshakikataa. We believe much on what we have. Tunaamini sana kwenye kile ambacho tunacho na tunaamini kwamba performance yetu ipo na itaendelea kutubeba, na hiki ndicho ambacho kinaendelea na Young Africans wao wanaamini wao ni mabingwa, na ukumbukwe kwamba huu utakuwa ni msimu wa tano kama Young Africans ataweza kupata matokeo kabisa kabisa, kwa sababu akipata matokeo, akipata taji, huu utakuwa ni msimu wa tano mfululizo kuchukua ubingwa. Kwa hiyo lazima itengenezwe vikwazo ili kurudisha ladha. Sasa ladha ni timu zenyewe kuweza kujituni kuweza kucheza na Young Africans kuleta ushindani kwa sababu ukisema uitumie njia ya figisu hutoweza, kwa sababu Young Africans ye mwenyewe anapambana kulinda brandi yake na kesho yake. Kwa hiyo unapocheza na Young Africans lazima ujue kwamba unacheza na timu kubwa, timu ambayo ina watu, lakini pia inazijua fitina za ndani na nje na inaijua vizuri ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo Young Africans anacheza sio kwamba hajui ambacho anakifanya. Young Africans anajua ambacho anakifanya, lakini pia anajua nini ambacho anapaswa kukitengeneza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo zimekuwa kama kiwango cha kutopendwa au kujaliwa. Lakini kwa nini wasijijali au kwa nini wasijaliwe? Ni kwamba wanasema vita lazima usipigane wewe kama wewe, sio upiganiwe na mtu yoyote. Kwa hiyo Young Africans kinachotokea hapa, wao hawapaswi kulaumu, wanapaswa kupambana, kucheza, ila tu wahakikishe kwamba hesabu zao zinakamilika ili kuweza kushinda michezo yao iliyobakia. Ndicho ambacho kinatakiwa kwa.